Mapasta wengi wanatumia nguvu za giza, ni wote. Sasa kama mmeona Kenya tu, sio Kenya tu, asilimia kubwa duniani, 98% mapasta wenye miujiza au wanaonyesha miujiza, wote zile ni nguvu za kishirikina.
Wote zile?
Ni nguvu za kishirikina. Ili uwe mkubwa, watu wafate miujiza yako, watu wakuzungumzie, ni lazima ushirikina uwepo, ambao ndio sisi tunautengeneza, tunawapa, au wao wanaufata kwa asili sehemu tofauti ambazo huenda wewe hujui, mimi sijui, lakini zile ni nguvu za kishirikina. Dunia leo hakuna padri, hakuna nabii, hakuna mchungaji anayeweza akakuombea, sijui ulikuwa mguu umeenda kushoto. Huenda wafanye maigizo, lakini ukiona miujiza imetokea hata kwa ndugu yako, ule ni ushirikina. Na watu wanaofanyiwaga miujiza mara nyingi huwa hawakai. Ile miujiza unafanyiwa, lakini yale ni maagano ya kufa. Wengi fuatilia, wanaofanyiwa miujiza kweli wanakufa.
Bwana mtazamaji wa G24 TV pamoja na Rich Media, sisi tumefika hapa kwa mtaalamu wa dawa mwenyewe, mganga anayejiganga Tanzania, Tazgenius, King of Medicine. Bwana Tazi, kwanza habari za sikukuu zimepita hapa, tulikuwa tujaonana, leo tumeonana tena. Habari sikukuu iliendaje kwa upande wako?
Mimi sikukuu nashukuru kwa sababu niko vizuri na familia ijambo, hilo ni la kushukuru.
Vingine vipo fresh.
Mambo ni mazuri kabisa.
Sasa Tazi, bila kuwachosha watazamaji wetu, twende moja kwa moja. Tumemsikia tuseme ni pasta au mchungaji, kama nitakuwa na usahihi wa kutamka hivyo, Ezekiel Odero, watu kwamba wamekuwa wakimtuhumu kwenye maombezi yake akifanya kwa kutumia nguvu za giza, huku baadhi ya watu wengine kwenye madai hayo hayo wakimhusisha na Freemason. Ni madai ya watu juu ya pasta huyo.
Mapasta wengi wanatumia nguvu za giza, ni wote. Sasa kama mmeona Kenya tu, sio Kenya tu, asilimia kubwa duniani, 98% mapasta wenye miujiza au wanaonyesha miujiza, wote zile ni nguvu za kishirikina.
Wote zile?
Ni nguvu za kishirikina. Ili uwe mkubwa, watu wafate miujiza yako, watu wakuzungumzie, ni lazima ushirikina uwepo, ambao ndio sisi tunautengeneza, tunawapa, au wao wanaufata kwa asili sehemu tofauti ambazo huenda wewe hujui, mimi sijui, lakini zile ni nguvu za kishirikina. Dunia leo hakuna padri, hakuna nabii, hakuna mchungaji anayeweza akakuombea, sijui ulikuwa mguu umeenda kushoto. Huenda wafanye maigizo, lakini ukiona miujiza imetokea hata kwa ndugu yako, ule ni ushirikina. Na watu wanaofanyiwaga miujiza mara nyingi huwa hawakai. Ile miujiza unafanyiwa, lakini yale ni maagano ya kufa. Wengi fuatilia, wanaofanyiwa miujiza kweli wanakufa, au la wawapange watu kuwarubuni watu. Hayo mambo yapo.
Sasa Tazgenius, kumekuwa na hii kasumba kubwa kabisa, watu wa watumishi wa kiroho kwa upande wa dini ya Kikristo au Wakristo wamekuwa wakihusishwa haswa mapadri, maaskofu, hawa wachungaji na imani za nguvu za giza. Unafikiri kwa nini hii imekuwa kubwa kwao tofauti na wengine, kwamba mapadri, maaskofu au wachungaji wanahusishwa na kutumia nguvu za giza katika kutoa uponyaji wao au tiba yao?
Sasa kila ndege huwa si anavuta sehemu yenye makeke. Zile ni mbwembwe, ni lashalasha. Kama ni mchele vimetiwa viungo vingi ili unogeshe harufu. Sasa ukiwa ni mchungaji wa kawaida, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu, kwako hakuna miujiza, watu hautopata. Ila ukileta miujiza na watu wanataka miujiza, hakuna padri asiyetaka miujiza. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanaingia kwenye mikataba ya kutafuta njia, aidha miujiza bandia ya kishirikina au maigizo ya kuwaraghai muamini ile ni miujiza. Kwa hiyo ili wapate pesa, ili wavutie watu, ili watu wajae, wanahitaji waone miujiza.
Wakati watu wakiendelea kushikilia hapo hapo, Pastor Ezekiel ameongeza pia kwamba alijitabilia, ingawa haijawa kweli, kwamba atakufa mwezi wa pili. Huu ni mwezi wa tatu, sasa tunaotafuta mwezi wa nne, bado tunamuona yupo mzima. Ile maana yake ni nini?
Ngoja, kitu usichokijua ni kwamba hawa mapasta si binadamu.
Yeah.
Ni watu wale wako kazini kama wewe ulivyo kwenye media.
Ndio.
Si unakuja kuhoji, na ukija kuhoji si unanogesha, na unaponogesha kwenye kuna vipande unaviedit vinakuwa vya kwanza, vya kwanza vinakuwa vya pili.
Ndio. Ndio.
Kwa zile ni mbwembwe za kunogesha, ila wale ni wafanyabiashara au watafutaji kama unavyotafuta wewe. Usiamini kwa sababu ni pasta. Dunia leo muamini Mungu, amini yupo. Kama umeenda kwa kanisa la pasta, mchungaji, mlokole, yani ule usimwamini. Kusanyika, fanya ibada yako, nenda nyumbani kwako kalale, au nenda kapumzike na familia yako. Imani yako imekutuma, ulienda, ulienda, lakini usiamini, wale ni binadamu na wale ni watafuta hela. Kwa hiyo ukienda kuwafuatisha 100% maneno yao, utajikuta unakuwa maskini, wao wanakuwa matajiri.
Sasa Tazgenius, kwa mujibu wa research ambazo ziliwahi kufanywa na watu, na mimi kwa utafiti wangu mdogo na kwa vile ambavyo watu wamekuwa wakiongea, wanasema kwamba duniani kuna biashara kubwa tatu, ingawa nyingine haramu na nyingine sio hata za halali, lakini zinakuwa kwamba biashara ambazo ni kubwa zinaingiza mabilioni ya pesa au matilioni ya pesa kwa watu wengi duniani. Wakasema biashara tatu. Biashara ya kwanza wakasema kwamba ni uuzaji wa dawa za binadamu. Biashara pia wakasema kwamba ni madawa ya kulevya, yaliyo kwamba yamepigwa marufuku, lakini watu ambao wamekuwa wakijihusisha na biashara za aina hiyo wamekuwa watu ambao wakitengeneza pesa kubwa na nyingi sana, ingawa serikali imekuwa ikipinga vikali kwa sababu imekuwa na matokeo mengi mabaya kuliko matokeo mazuri. Biashara ya tatu watu wanainasibisha kwamba ni biashara ambao watu wameanzisha na kupiga pesa, kwamba biashara ya dini. Unakubaliana nao?
Biashara ya dini inalipa, na hasa Watanzania bado hawajaamka. Imani inakufanya uamini kila unaloliona aliko sahihi, kila unaloliona wewe unaamini hata kama aliko sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo biashara nzuri ni mtaji wa watu. Ukishaweza kuwateka watu, ukawakonvinsi watu, wakakufata watu, wale ndio mtaji, wale watahangaika wakutafutie hela.
Sasa zile tunasikia slogan kwamba chako ni chako kitabaki kuwa kwako kwenye usiku mkubwa wa kuvusha.
Achana na maneno ya wahenga kijana, nishakwambia kila siku.
Hiyo kutoka kwa ule wa mzee wa Kawe.
Achana na maneno ya wahenga. Huyo yuko biashara, anapiga hela zake, mwache relax. Kwa hiyo kupiga pesa kuna tofautiana. Unaweza ukaingia kwenye industry hiyo hiyo ya uchungaji ukapiga nyingi, au ukawa mkubwa zaidi ya pale. Kwa hiyo tunaweza tukupa mifano, hata kuna wachungaji si wakubwa, kwa hiyo hata sadaka zao zinakuwa kubwa, si anajaza. Kuna mtu pale anatoa milioni 500,000, 600,000, na wale wale sio kwamba wengine hawaponi, wengine wanapona, sio kwamba yule kawaponyesha. Mwingine ile imani unakuta ndio siku yake ya kupona. Kwa hiyo ile imani ni bayana ya vitu visivyoonekana. Unakuta wewe unampa credit mchungaji wako, kumbe ilikuwa ni siku yako kwa sababu uliamini. Kwa hiyo mimi hakuna mchungaji naweza nikamwamini Tanzania, wote hawa ni wafanyabiashara wazuri tu.
Sasa ile kazi mtu anachukua malori kwa malori, anachimba udongo, unaombewa watu wanaenda.
Sasa hiyo si ndio maana ni kama nyota je, ukishakubalika hata ukiuza mate unakubalika. Yaani ukishakubalika imani, mtu akishakuamini, hata ukimtemea mate akakuamini, ukamwambia kila kwenye akaunti lete milioni, na kama anaipata milioni kwa imani anakuletea. Ndio maana mtaji wa mtu ni watu. Ukishakuwa na watu, lolote unaweza kufanya na hao watu wakakutetea, hata kama wewe sio wa ukweli.
Ndio pale tunasema kwamba ukifika wakati wako hata kikapu kitabeba maji kwa ajili yako.
La sha, kwa sababu tayari, kwa sababu kwenye riziki kuna njia nyingi. Sawa, kuna mtu mwingine hana uganga wowote, lakini mtu anaamini huyu ni mganga bora, hata dawa ya kukutia usingizi hajui. Na kuna mtu mwingine bana, ukimwambia kile kibuyu, ile tunguli, kile ni kimota pale, kuna remote, usinga una kibata, ni akifanya hivi anakibonyeza kinapiga tete, kinacheza, mwingine haamini. Kwa hiyo sasa mpaka aje kuamka, tayari yule mtu yuko hatua nyingine. Ndio maana nikakwambia achana na imani. Mtu anaenda kujilipua kwa ajili ya imani. Hujai kuona watu nchi za watu, mtu anaenda kujilipua kwa ajili ya jengo, kwa ajili ya imani?
Tunaona jihadi hiyo.
Imani ni kitu kikubwa sana, na ndio maana masuala ya dini Ukikuta Muislamu Mkristo anabishana kuhusu dini kwamba dini yangu nzuri kuliko ya kwangu, huyo akili hana na ni mpumbavu. Dini hainaga jibu. Huyu atasema nzuri, huyu atakuja hili, huyu atakosoa hili, hili atakuja hivi, kwa sababu vile vitabu vimewekwa kuchonganisha, kwa sababu tayari vimefanyiwa review, limefanyiwa masaisho. Kwa hiyo kuna mambo mengi mengi. Hii dunia tulionayo ni dunia ambayo ya teknolojia, ina mambo mengi makubwa, na ndio maana sasa hivi mtu anaweza akakuedit wewe umevaa sketi na upindui, watu wanaita AI.
AI.
Kwa sasa dunia hii imebadilika sana.
Wanasema akili mnemba, artificial intelligence.
Kwa hiyo dunia hii ukiwa na akili timamu mimi ndio utanielewa. Kwa hiyo mimi niko nje ya muda,
Yaani kwamba watu wenye akili timamu ndo wanakuelewa.
wananielewa. Ukiwa na akili ya kufikiria juu juu utaona huyu jamaa anaongea kitu gani. Lakini mimi ninayaona mambo mengi ya kiroho pamoja na ya kawaida, ninaona dunia jinsi ilivyo, na huwezi kumwaminisha mtu katika imani, mwache anachokiamini.
Bwana, huwezi kumwaminisha mtu katika imani, mwache anachokiamini. Kama ulivyosema kwamba imani ni bayana kati ya yanayoonekana na asiyoonekana. Tunaishi humo Tazgenius. Sasa Tazi bwana, mitandao imeripuka tena baada ya Gigy Money, mama mishemishe, mtu mwenye ndoa yake mpya mjini ameongea. Amesema kwamba watu wamekuwa wakihoji sana kwa nini anamposti Tajiri Lugumi Saidi. Amesema kwamba anamposti Lugumi kwa sababu kuu tatu. Ya kwanza ni kwamba Lugumi ukimposti hata kwenye comment kwamba anakupa ushirikiano, kwamba ataonesha kwamba yani anakupa ule ushirikiano ambao watu wengine wanajiona kwamba ni maarufu hawapaswi kuja kukujibu pale. Ya pili akasema kwamba kwenye ile shughuli yake ambayo mpaka tunaiona inakuwa vile, Tajiri Lugumi Saidi ametoa milioni 30. Huu ni mchango wangu kwenda kwako wewe Gigy Money, fanya shughuli. Mpaka tumeona kile ambacho kimefanyika kwa ukubwa ule kupitia kwenye runinga na watu ambao wameshuhudia ile tukio. Lugumi anagusa maisha ya celebrity, wasanii, waigizaji na watu wanaofahamiana nao hapa Tanzania kwa ukubwa kiasi gani. Tuseme kwamba Tanzania wana bahati ya kuwa na Lugumi, au Lugumi naye ana bahati ya kuwa na watu ambao wamekuwa hapo proud naye katika muda wote ambao wapo naye.
Ya, mimi Lugumi siwezi kusema vibaya. Lugumi ni mtu ambaye maisha anayajua, ana roho nzuri. Lakini Lugumi mimi namjua muda mrefu, sidhani kama ananijua. Ukimwambia Lugumi kuhusu sehemu Chef Pride anajua. Mimi Lugumi nishagumiana naye sana pale, ila hawezi kumjua kila mtu. Na bahati nzuri, kwa sababu unajua maskini au watu wenye maisha ya chini huwa ni watu ambao wanakuwa kama ombaomba. Kwa hiyo hata mdogo wetu Gigy bado anajitafuta kimaisha, yale maisha mtandaoni anajitafuta. Kwa hiyo akimposti Lugumi yuko sahihi, kwa sababu mtu kajitoa milioni 30, ujue mwingine anajenga Ya ni.
Yeah, sure.